Viongozi mbalimbali wa dini za Kikristo na Kiislamu hapa nchini wanatarajiwa kufanya kongamano la maombi ya shukrani kwa pamoja kutokana na hali ya amani na utulivu iliyokuwepo katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi hao wamesema kuwa kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hali ya amani na utulivu iliyokuwepo katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka kupatikana kwa rais wa nchi, wabunge na madiwani, kwani pia nchi nyingi za Afrika zimeingia katika machafuko ya kisiasa ya migogoro na mapigano, hali iliyosababisha amani kutoweka katika nchi hizo. Aidha, viongozi hao wameongeza kuwa maombi hayo ya shukrani yataendana sambamba na maombi maalum kwa ajili ya rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kumwezesha hekima ya kuchagua viongozi watakaofanya kazi pamoja naye, waadilifu na wenye hofu ya Mungu, watakaoweza kuwatumikia Watanzania kwa uaminifu na ukamilifu bila kubagua dini, kabila wala rangi.
Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani, tukiwa na maana ya kwamba tunataraji kwa Mwenyezi Mungu ziada aizidishie Tanzania amani yake. Kwa jambo hili tutalifanya kwa umoja wetu, japokuwa kila dini itaomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna yake, ila tutakuwa eneo moja, si msikitini, si kanisani, ni katika ukumbi wa Diamond Jubilee majira ya saa 9 alasiri siku ya Jumapili ya tarehe 8.
Tumeona Mungu akitutetea uchaguzi uliopita, na sababu kubwa ni kwamba dini zote walihusika kumwomba Mwenyezi Mungu ili alete amani katika taifa letu, hasa wakati wa mchakato wa uchaguzi.
Unajua, ni muhimu sana kumshukuru Mungu. Watu wengi tunakuwa tunaomba Mungu, lakini muda inapofika kushukuru Mungu tunasahau. Tunafikiri ni nguvu zetu na uwezo wetu ndio ilitupa hii amani, lakini ukweli mtu yote anaweza kushuhudia amani ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ya ajabu.
Maombi hayo maalum ya shukrani kwa dini zote yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili saa 9 alasiri katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi katika maombi hayo anatarajiwa kuwa rais mpya wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.